Kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga, wakazi wa kaunti mbalimbali wakiongozwa na viongozi wao wamejihusisha katika zoezi hilo kikamilifu. Serikali ya Kenya Kwanza inalenga kupanda miche milioni 100 kila mwaka.
Huku Kenya ikiadhimisha siku ya kupanda miti kama njia moja ya kukabiliana na mabadiliko ya tabianchi, wakazi wa kaunti ya Garissa wamejihusisha na zoezi hilo wakiongozwa na waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki, huku waziri wa utumishi wa umma Moses Kuria na gavana wa Nandi wakiongoza wakazi wa Nandi kwenye zoezi hilo.
Kwa hivyo tumesema ya kwamba machifu wote na manaibu wao katika Jamhuri ya Kenya wataendelea kuhusika na kuhamasisha wananchi katika kupanda miti katika kata zao na kata ndogo zao. This is going to be a culture in our country, and we want to say as Ministry of Interior, we have directed our chiefs and our assistant chiefs under the supervision of their superiors.
Rais wetu ambaye yeye ndio party leader wa UDA alitembea na manifesto yake akisema kwamba ni lazima akichaguliwa atatimiza hiyo manifesto. Na baadhi ya vitu ambazo zilikuwa kwa hiyo manifesto ilikuwa kwamba atapanda miti bilioni 15 kwa miaka 10. Na ni muhimu sisi kama chama tuweze fuatilia zile promises ambazo rais alikuwa amesema during campaign.
Upanzi wa miti katika kaunti ya Turkana umeongozwa na Balozi Julius Bitok, ambapo miche zaidi ya 2000 imepandwa katika uga wa Ikalas Center viungani mwa mji wa Lodwar. Akipanda miche hiyo, Bitok amesema kuwa Turkana ni baadhi ya kaunti kame ambazo serikali imetenga kuhakikisha miti inakuzwa kwa lengo la kuzuia athari za tabianchi.
For Turkana it is very important because when we plant more trees, we shall be able to get more water, we get more grassland for our animals, we get more better environment, so that those trees will help us actually reduce conflict with our neighbors. It will help us have more water, grazing land for animals, and that by a large extent will even bring peace.
Na katika kaunti ya Pokot Magharibi, Simon Kachapin, katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala, ameongoza viongozi wengine na wanachama wake katika zoezi la kitaifa la upandaji miti katika kituo cha Armaget. Zoezi hilo la asubuhi na mapema lilivutia watu kadhaa waliojitokeza kushiriki zoezi la upandaji miti.
Ardhi Sondai na area ya Mwino hiyo na sehemu nyingine zote ambaye ni mwinuko. Nafikiri hata pia atasisitiza hiyo kwamba sisi kama kaunti tumeweka watu tahadhari kwamba msiturudishe nyuma. Wakati sisi tunapanda miti hapa, rais anaweka target ya miaka 10 tupande miti bilioni hizo amesema. Tusiwe sasa sisi watu ya kuharibu. Sisi tunapanda, mnapunguza. Kwa hivyo mimi kama gavana na county government ya West Pokot nimesema tutashirikiana na serikali kuu na zile idara zote KFS na kadhalika, tutawachukulia hatua.
Na katika kaunti ya Machakos, zoezi la upandaji miti lilifanyika katika kituo kikuu cha Kenya Open ambapo walishirikiana na washikadau wengine na kupanda miti zaidi ya 10,000. Naibu chansela wa chuo hicho Elijah Omwega aliongoza zoezi hilo akidai kuwa ajenda hiyo itasaidia pakubwa kukabili mabadiliko ya tabianchi.
We have already planted 10,000 trees with a team of people from the Open University, the Konza Technopolis themselves, and partners from the Rotarian Club of Karen. They say in Kiswahili, mwenda pole hajikwai. We also know that slow by slow we're able to get the measure done.
Na hatimaye katika mbuga ya Enkapune Cowboy wakishirikiana na shirika la Stephen Letoo na runinga ya Look Up leo hii pia walishiriki zoezi hili la upandaji miti katika kaunti ya Kajiado, ikiwa ni kaunti mojawapo ambayo imekumbwa na athari za mabadiliko ya hali ya anga.
Planting a tree. Let's save our environment. It's important.
Medhin Getembe, Look Up TV, Nairobi.
Naam, asante sana Mevin Getembe.